Jamani, wanawake BAWACHA, nawapa kongole moja kubwa ndefu.
Kwa kweli
Yaani mmeupiga sasa, nyie ndio mnatakiwa mwambie mmeupiga mwingi. Kwa kweli nimefuatilia, nawaona, nimekuwa disappointed kuto kujoin nao, maana nilisema mimi ndo nitakuwa kabisa na high heels pale mbele, mimi ndo nitakuwa mwimbisha kwaya lakini basi haikuwa.
kabisa ungeweza na sauti yako hivyo unavyokoroma ungeharibu.
Kwa hiyo nimeshinda, lakini kwa kweli nawapa hongera Joan na kushukuru. Yani mmetuonyesha kwamba wanawake tunaweza, yani tukipanga la kwetu, sisi wanawake tuko hivi, tukipanga la kwetu huwa hatushindwi. Yani mwanamke akikwambia nitafanya hivi, jua atafanya tu. Kwa hiyo mmetuonyesha kwamba kweli wanawake tunaweza, mmetuonyesha wanawake tulio nyuma kwamba wanawake tunaweza kudhubutu na tukafanya tunachokihitaji. Mimi nawashukuru sana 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 sana. Nije kwenye mada, nafasi ya wanawake katika harakati. Mimi naona kwamba harakati hizi tulizonazo, watu ambao tuna role kabisa, tuna sehemu kubwa, kama ni asilimia basi nitaipa 85% ya kuplay hii harakati ni sisi wanawake, kwa sababu sisi wanawake Damaria ndo tunaopatwa na maswahiba mengi ambayo yanaikumba jamii yetu hii.
Ndio
Bei za chakula sisi kina mama ndo zinatusibu hasa.
kabisa.
Tukija kwenye swala la tiba, sisi ndo linatuhusu kabisa, yani hizo bima sisi ndo zinatuhusu, yani kila kitu. Tukija ada za watoto, sisi ndo linalotuhusu zaidi. Vijana wetu kutokupata ajira, mama ndo unayebaki na mtoto wako pale. Yani sisi tunahusika 85%. Na wanawake sisi tukiamua kwamba tunaweza kufanya kitu fulani, hatutaki kitu fulani, tunaweza kufanya zaidi hata ya wanaume, kwa sababu unakuta ile foundation ya jamii sisi ndo tunaokaa nayo kwa muda mrefu. Wanaotengeneza foundation ya jamii ni vijana na watoto, na sisi ndo tunaokuwa nao mara nyingi. Sisi tukisha unasema mwanamke, neno la mwanamke linakaa ndani ya ubongo wa mtu au ndani ya ubongo wa mtoto kwa miaka mingi sana. Utakavyomwambia mtoto wako kwamba labda unaona hivi sasa hivi tunashindwa kula, napenda kutumia tunashinda kula wali, ni katiba mpya. Katiba mpya ndio inayosababisha vitu vinapanda bei. Unaona kaka yako kamaliza chuo hajapata kazi, ndio basi kinachosababisha ni katiba mpya. Kwa sisi wanawake tunaweza kuongea tukatengeneza, yani tunaweza kuongea tukawapa uchungu, tukawapa vijana wetu, tukawapa watoto wetu maneno mazito, maneno yanayotoka yenye uchungu ambayo yanaweza kuwa inspire na kuwasababisha wakajua hizi harakati zinawahusu, wakaweza kuchukia chama kilichopo kinachotutesa na akaweza kuleta harakati za ukombozi wa nchi yetu. Sisi wanaume ndo wame zetu, ndo mashemeji zetu. Unamwambia, unakuwa na mume wako pale, unamuinspire, unamueleza, unaona hiki hakiendi kwenye familia yetu, hiki na hiki na hiki, kisa ni kitu fulani, ni chama fulani, au kisa ni katiba mbovu ambayo tunayo. Kwa sisi tuna play big role, big role kubwa sana. Leo wanawake wa BAWACHA nimeona walivyotoka pale wale watoto wa bunge ambavyo wamewapokea, nimefurahi sana. Kwa ile ni mbegu
Na wengi walikuwa watoto wa kike kama uligundua, maskini. They were so sweet.
kabisa. That yani they just planted the seed. Yani ile unajua ni kambegu fulani hivi wamepanda, Miaka nenda miaka rudi, watoto wale watakuwa wanajua mbona tuliwaona mama zetu, tuliona mashangazi zetu waliweza kuandamana kwa ajili ya kitu fulani.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo even as we can, tunaweza kukataa jambo fulani, tunaweza tukafanya kitu fulani. Harakati zinatuhusu. Kumbe harakati sio za wanaume peke yao, harakati hata mama zetu wanahusika. Kwa sisi wanawake tunahusika 85%, na ni lazima tulitambue hilo. Yaani mimi niwaambie tu mashangazi kwamba sisi ndo tunaweza tuna play big role kwenye hizi harakati, kuwapushi wanaume zetu, kuwapushi ndugu zetu, kaka zetu, kuwapushi watoto wetu. Kwa hiyo tukitambua kwanza uwezo tulionao, hata kwenye Biblia Damaria, sisi wanawake tuna uwezo mkubwa sana ambao Mungu alitupatia. Ndio maana Mungu akaamua sisi wanawake tuweze kukaa na mtoto tumboni miezi 9, pamoja na nguvu alizonazo mwanaume hakumweza kumpa. Pia unaweza ukashangaa Damaria, psychology tu inavyosema mwanamke sisi tunaweza kufanya mambo hata 10 kwa wakati mmoja, kitu ambacho mwanaume hawezi. Kwa hiyo pia hata kwenye harakati ule uwezo, ability Mungu aliyotupatia, ile mindset Mungu aliyotupatia, tunaweza tukiitumia vizuri kwenye harakati zetu, tukaungana sisi wanawake, tukania la kwetu, tukakubaliana kwamba this week Wanawake tunataka tufanye hivi, tukakubaliana sisi. Umesema wewe mwenyewe kwamba wanawake sisi sio kwamba hatupendani, hayo ni maneno tu ya kutuvunja wanawake moyo. Sisi wanawake tunapendana na tunajua tukikubaliana, yani tukishatia nia tumetia nia, tukisema tunafanya hili tunafanya hili. Kwa hiyo niwatie moyo mashangazi, niwatie moyo wanawake wa hii jamii ya Tanzania, wa hii nchi, waangalie jinsi watu wanavyoteseka, waangalie jinsi ndugu zetu wanavyofungwa, jinsi mashemeji zetu, wame zetu, kaka zetu, watoto wetu wanavyofungwa bila hatia. Waamke, watoke ndani, tusemezane sisi kwa wenyewe kwenye masaruni, kwenye vikoba, tuambiane maisha yanavyokuwa magumu, ni hiki kinahitajika, hiki tunahitaji katiba mpya ili iweze kutukomboa, tunahitaji katiba mpya iweke mipaka kwa hawa viongozi wanaotumia pesa zetu wakati wakiacha sisi tunahangaika mtaani, iweke ukomo wa hawa COVID-19, hawa wabunge ambao hawana vyama lakini wanakaa bungeni wakila pesa zetu. Nasikia hapo ni jumla kama ya wamekula kama milioni na bilioni 8 hivi mpaka sasa ambazo wamezitumia, kama sijakosea, nilivyosikia kuna mtu ametoa hapo update, ni kaka Mshaba. Kwa hiyo hiki kitakachoweka huo upuuzi wa mtu kuamriwa wewe ukae hapa, wewe ukae hapa, ushemeji yangu akae hapa, mdogo wangu akae hapa, ni katiba mpya. Tutakaoleta hizo struggle, tutakao inspire jamii kufanya hayo ni sisi wanawake. Hakuna mwanamke kwenye historia ambaye aliamua jambo lake na akashindwa. Damaria, Samsoni pamoja na manguvu yote aliyokuwa nayo alikuwa anaweza kumuua simba.
Ndio,
Samsoni akamshika akampasua taya mwenyewe, lakini Delila kabinti tu kadogo kalilipiza kisasi kwa kumuua Samson, kwa kumtuliza nguvu za Samson kwa maneno tu. Kwa hiyo sisi wanawake tukiamua kwamba tunataka katiba mpya, tunataka kuitengeneza hii nchi ikawa nchi salama, tunahitaji kuacha legacy kwenye nchi yetu, tunaweza. Ni sisi tu kuamua kwamba we want to do this, we want to do this. Tushirikiane, tupeane mikono. Ukimwona mwenzako hakuna, sio maana wanawake kidogo tuko nyuma ya taarifa. Kwa ukiona mwenzio hajui hiki, hajapata taarifa kamili, mko saluni mnasukana, mwambie bwana maweaving yamepanda bei ndugu yangu, siku hizi tunasuka nywele za shilingi 500 unajua za mkono. Katiba mpya, kila kitu, uchungu wote, maneno yote mabaya, shida zote tunazopitia, tuwaambie rafiki zetu, tuwaambie wanawake wenzetu, tuwaambie mashoga zetu kwamba ni katiba mpya. Tutasolve vipi? Tutapataje suluhu ya haya matatizo yanayotuandama? Tutapataje suluhu ya watoto wetu kumaliza vyuo, wako tu nyumbani, watoto wakubwa wanaajiriwa? Tutapataje suluhu ya kutoa ndugu zetu ambao wanafungwa bila kuwa na hatia? Ni katiba mpya. Tusemezane sisi kwa sisi. Hata kwenye Biblia imesema semezaneni nyie kwa nyie, kwa tuambiane kwamba ni katiba mpya. Sisi wanawake tunaweza harakati, yaani hata tusipoandamana basi tuna uwezo wa kuambiana wenyewe. Mwenzio unaona anataka kusikiliza space, labda anakuambia mimi sina bando, bando limepanda bei. Kama una 500 kama kabuku, muungie, leta mavuno. Leta, mimi napenda kusema tulete mavuno kwenye nchi yetu, tulete kama tunavyopeleka mavuno shambani kwa Bwana, tujenge nyumba ya Bwana. Sisi Wakristo tunasema basi na sisi tulete mavuno, tulete mavuno kwa kuambia wenzetu. Mwambie mwenzio, na mwenzie atamwambia mwenzio, na mwenzie atamwambia mwenzie. Imani huja kwa kusikia. Tutakapokuwa tukiwaambia, wakisikia, mtu akisikia anaelewa, anamwambia mwenzie, anamwambia mwenzie. Damaria nilisema tukifika hata robo tu ya Watanzania tu tukaamua kwamba tunaitaka katiba mpya, katiba mpya, hata siku, yani hata siku mbili haitashindikana, tutakuwa tumeshaipata.
ndio.
Kwa hiyo tufanye hivyo Damaria, wanawake sisi, mimi hapa leo na inspire tu wanawake kwa sababu ya tukio la leo, pia ada yetu wanawake sisi tushikamane, tupange la kwetu. Ukiona mwenzio ana nia njema sawa na ya kwako, mtafute, Tafute Damaria, tafute, tuinuane, tuambiane, tuelekezane jinsi gani tutaleta harakati kwenye nchi yetu, jinsi gani tutaikomboa nchi yetu kutoka hapa ilipo, jinsi gani tutaifanya Tanzania iwe sehemu salama, jinsi gani tutapata viongozi Damaria tunaowapenda. Sio wewe unaenda pale kupoteza muda, unaenda kushinda pale kwenye foleni saa ngapi mpaka saa ngapi, unampigia kura mtu unayempenda, anakuja anawekwa mwingine. Ni nini mwarobaini wa huo upuuzi? Ni katiba mpya peke yake.